Mnyama wa kudhahi au kuchinja siku ya Idi. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alipendekeza Waislamu kuchinja katika Idi ya kuchinja. Ni sunna iliyotiliwa mkazo na inajulikana kama Udh'hiya, nayo ni yule anayechinjwa miongoni mwa wanyama hao siku ya Idi ya kuchinja kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, basi mswalie Mola wako na uchinje. Na Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alidhahi au alichinja kondoo wawili wazuri wenye pembe. Aliwachinja kwa mkono wake, akapiga bismillahi na akaleta takbir na akaweka guu lake juu ya mbavu zao. Baada ya Waislamu kuswali swala ya Eid, unaanza wakati wa kuchinja mpaka jua la siku ya mwisho wa siku ya Tashriq kuzama, yani siku ya 11, 12 na 13 za mwezi wa mfungo tatu. Na anamtosheleza mtu mmoja mbuzi au kondoo mmoja, na anaweza kumshirikisha anayemtaka katika thawabu, kwa kuwa Mtume alipotaka kuchinja mnyama wake wa kudhahi alisema, Bismillahi, ewe Mola, mtakabalie Muhammad na jamaa za Muhammad na umma wa Muhammad. Na yafaa kushirikiana watu 7 kuchinja ngamia mmoja au ng'ombe mmoja. Kwa kauli ya Jabir, akatuamrisha Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, tushirikiane katika ngamia na ng'ombe, kila watu 7 miongoni mwetu kwa ngamia moja. Na mnyama bora wa kuchinja udh'hiya ni ngamia ikiwa atatolewa mzima, kwa sababu thamani yake ni kubwa na ni manufaa zaidi kwa maskini. Kisha ni ng'ombe ikiwa atatolewa mzima, kisha mbuzi, kisha fungu la 7 la ngamia, kisha fungu la 7 la ng'ombe. Kuna aina zinazozuia kutosheleza mnyama kuchinjwa. Akiwa mnyama ni aura, ni mnyama mwenye ila machoni mwake, au kipofu, au arja, ni mnyama asiyeweza kutembea, au ajfa, ni mnyama aliyekonda asiyo na mafuta, na vile vile mnyama akiwa mgonjwa sana. Na dalili ya hayo ni hadithi iliyopokewa na Bara bin Azib, radhi ya Mola iwe naye, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alisema, haifai kuchinja kwa mnyama mwenye jicho moja ambaye kasoro katika jicho lake iko wazi, na mnyama kiguru ambaye kiguru chake kiko wazi, na mgonjwa ambaye ugonjwa wake uko wazi, na aliyekonda asiyekuwa na mafuta. Na zinakutanishwa na hizi aibu ambazo hufanana na hizi au ni mbaya zaidi kuliko hizi. Lakini kuna aibu zisizozingatiwa, mfano akiwa mnyama batra asiye na mkia, jamaa asiye na pembe kimaumbile, haswi kondoo aliyekatwa konde zake za dhakari, au aliye na mpasuko tundu kwenye shingo lake, au aliyevunjika pembe yake, na aibu nyinginezo ambazo ni katika aibu nyepesi. Imeruhusiwa na sheria kwa mwenye kudhahi ale thuluthi ya nyama yake, na akitoa sadaka yote inafaa, na kila nyingi ya ile nyama pia inafaa. Na katika jambo hili wanavyoni wanatanabahisha ya kuwa inapasa kwa mwenye kudhahi na mwenye kutunuku awe na hamu ya juu ya watu kufaidika na ile nyama, na asiache kama baadhi ya mahujaji wanavyofanya, wanachinja mnyama ama wanachinja wanyama na wanawaacha hapo bila kuwachuna au kuwakatakata, na kwa hivyo watu wasifaidike na nyama yao. Kudhahi au kuchinja haifai akate nywele zake na kucha zake na kitu chochote mwilini mwake uingiapo mwezi wa mfungo tatu mpaka achinje. Hii ni kwa hadithi iliyopokewa na Ummu Salama, radhi ya Mola iwe naye, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alisema, siku 10 zinapoingia na akataka mmoja wenu kudhahi au kuchinja, basi asiondoe chochote katika nywele zake na mwili wake. Ama wale ambao wanafanyiwa tendo la kudhahi kama mke na watoto, si haramu kwao kuondoa kitu chochote katika iliyotajwa. Na siku 10 za kwanza za mwezi wa mfungo tatu ni masiku matukufu, huzidishwa thawabu katika masiku hayo. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, asema, hakuna masiku kufanya amali njema katika masiku hayo yanayempendeza Mwenyezi Mungu kuliko masiku 10 hayo. Wakasema maswahaba, hata kupigana jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akajibu, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu ila mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake na asirudi na chochote. Na ni sunna katika masiku haya mtu kufanya bidii katika kufanya ibada na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kusoma Qur'an na kutoa sadaka.
Na vile vile ni sunna kufunga katika masiku haya isipokuwa siku ya Eid, na ubora zaidi ni kufunga siku ya Arafa, ila yule aliyekwenda haji si sheria kwake kufunga.